Mtazamaji, mtu ambaye anarekebishwa na anarekebika ni mtu mzuri kuliko yule ambaye anarekebishwa na analalamika. Baada ya United Nation kuweza kumtumia William Samoei Ruto honyo jinsi ambavyo anazidi kutumia maafisa wa polisi kuweza kuangamiza Wakenya hapa nchini, Bwana Ruto ameweza kuona vibaya eti kwamba ameweza kuonywa na ameweza kutuma ujumbe kuelekea United Nation mnamo siku ya Jumatatu asubuhi, majira ya asubuhi kabisa. Bwana Ruto mnamo mwezi wa 4, maandamano ya kwanza kabisa ya baba, aliweza kufurahi, akabrag, akapiga kifua hapa na pale, kipindi ambapo taifa la Marekani liliweza kumuunga mkono na kuweza kukashifu maandamano ya Raila. Lakini sasa hivi United Nation imeweza kumkashifu yeye Ruto kwa kuweza kuwaua Wakenya, amesikia vibaya. Unajua, acha nikwambie mtazamaji, Ruto ni mtoto wa Amerika. Ruto ni chaguo la Amerika. Kwa hivyo Amerika imeweza kuamua kuweza kukosoa mtoto wao kwamba vitu ambavyo unafanya sio vizuri, kwa sababu tunakumbuka kipindi cha kampeni Amerika ilikuwa nyuma ya Ruto. Kwa hivyo Ruto ni mtoto wa Amerika. Umeweza kuona mtazamaji? So ameweza kusikia vibaya sana kipindi ambapo Marekani inamuhonya dhidi ya kuweza kuwaua Wakenya. Je, ni kipi ambacho Bwana Ruto ameweza kutuma kwenda Marekani? Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media ambacho kinazidi kukusogezea matukio ya hivi punde ambayo yanaendelea hapa nchini. Lazima tuweze kupita, tuweze kuangalia yale ambayo yanaendelea ili tuweze kukupasha mtazamaji. Kwa hivyo kile ambacho nakuomba tafadhali, nahisi kwamba unapitwa na mengi zaidi iwapo haujaweza kupiga subscription ili kuweza kupata habari zetu. Cha msingi tu piga subscription, uweze kubonyeza kengele, uweze kulike video yetu, na ikikuwa ni vizuri kabisa uweze kuishare ili iweze kufikia watu wengi kabisa. Na ewe ambao uliweza kupiga subscription hapo awali na umeweza kurejea hapa na tunaendelea kuhabarishana, wewe ni mtu wa maana kabisa. Karibu tuweze kusonga mbele na kile ambacho nakuomba tafadhali zidi kupiga subscription na uzidi kutuambia kutoka mahala ambapo unatoka sasa hivi, yaweze kama Machakos, Nairobi, Kisii, Narok, United States of America, Tanzania, Uganda. Karibu tuweze kusonga. Kichwa ama mada: Kenya complains to United Nations over Azimio protests. Umeona? Bwana Ruto ameweza kushtaki Raila Odinga kuelekea kwa United Nation baada ya kuweza kuonywa. Hataki kabisa kuweza kusikiliza masuala ya kuweza kukosolewa, anataka aweze kusifiwa akiendelea kuwatesa Wakenya. Anataka aweze kusifiwa kipindi ambapo Wakenya wanalalamika hapa nchini, gharama ya maisha iko juu. Anataka aweze kusifiwa kipindi ambapo constitution inaallow Wakenya kuweza kuandamana, yeye anatumia maafisa wa polisi kuweza kuzuia Wakenya wasije wakaandamana. Tusonge mbele mtazamaji. President William Samoei Ruto's administration on Sunday, July 16th, lodged a formal complaint against the Office of the High Commissioner for Human Rights at the United Nations UN headquarters in Geneva over its statement on the ongoing Azimio la Umoja wa Kenya protests. Baada ya kuweza kunyoshewa kidole cha lawama, ameweza kulalamika sasa na kuweza kutuma malalamiko kuelekea kwa headquarter, makao makuu ya muungano huo wa United Nation, yani muungano wa Umoja wa Kimataifa. Umeona, waliweza kutuma barua hii mnamo ama majira ya usiku mnamo siku ya Sunday tarehe 16 Julai mwaka 2023, na barua hii ikaweza kutolewa mnamo siku ya Jumatatu. Akiwa analalamika, anasema kwamba ameweza kuonewa. Tuendelee mtazamaji. The UN agency on Friday, July 14th, blamed the government for the lives that were lost in the last round of protest and cautioned the police to act within the law. Mnamo Ijumaa, tunazidi kuongea bado. Mnamo Ijumaa, Marekani ama United Nation iliweza kunyooshea kidole cha lawama serikali kwa maafa ya Wakenya ambao waliweza kufariki kipindi cha kampeni, yani kipindi cha maandamano, sio kampeni, kuni radhi, na wakaweza kuwaonya maafisa wa polisi dhidi ya kutumia nguvu nyingi, wakaweza kuwaambia waweze kuact ama waweze kufanya kazi yao jinsi ambavyo katiba na sheria inahitaji. In a two-page letter by the Permanent Mission of the Republic of Kenya to the UN, UN has been accused of relying on third party information in castigating the government over police brutality witnessed during the protest. Katika barua ya kurasa mbili ambayo iliweza kutoka kwa utawala wa Ruto kuelekea United Nation, wanasema kwamba United Nation inategemea habari za uongo kuhusu maandamano ambayo yanaendelea hapa nchini. Umeweza kuona mtazamaji, eti kwamba the United Nations has been accused of relying on third party information in castigating the government over police brutality. Wanategemea habari za uongo eti kwamba Wakenya wameweza kuuawa, maandamano ambayo yanaendelea hapa nchini, maafisa wa polisi wanawakimbiza. Kwa hivyo Bwana Ruto anataka United Nation iweze kuwasikiliza, iweze kumsikiliza yeye na habari ambazo wanawadanganya kwamba watu ni 6 wameuawa. Kumbuka kwamba United Nation iliweza kusema kwamba watu ni 23. Kitu hicho kimeweza kuuma Ruto, kimeweza kumuuma, kimeweza kumuuma vibaya. So ndio maana ananyoshea kidole cha lawama UN. Sasa Ruto ni nani kuelekea kwa UN? Sasa anaitishia, anainyoshea kidole cha lawama akiwaambia eti kwamba wanategemea habari kutoka kwa watu rejareja, eti kuwaambia kwamba watu wameweza kukufa 23. So alikuwa anataka wadanganye ni watu 6. Umeweza kuona mtazamaji, nikiweza kunukuu katika chapisho hilo ama kurasa hiyo, kurasa hizo ambazo ziliweza kutuma kuelekea United Nations ziliweza kusema kwamba such sources often lack first hand experience and their assertion are often not corroborated by other independent assessments, read the letter in part. Yani anasema kwamba mtazamaji, in short form anasema kwamba information ambayo iliweza kutoka hapa nchini ikaweza kutuma kuelekea UN eti bado haijaweza kukaguliwa, lacks first hand experience, haijaweza kukaguliwa. Kwa hivyo wanataka kama watu wameweza kuuawa 30 waweze kuambiwa, serikali iweze kuambiwa watu wamekufa 30, alafu wao waondoe ile zero ya mwisho waweze kuambia UN watu ambao wamekufa ni 3. Umeweza kuona mtazamaji, hii ndio serikali ambayo inaficha vitu. The use of such information without due diligence raises concerns about the quality and reliability of the data in the question. Umeweza kusikia eti kwamba habari ambazo waliweza kutumia kuchapisha kusema kwamba watu waliuawa kiasi fulani 23, eti kwamba inaleta uoga hapa nchini, eti wanashuku mahali ambapo ziliweza kutolewa. The government wondered why the UN office, through its spokesperson Jeremy Lawrence, failed to verify the accusation of the police brutality before issuing a statement on the police. Yaani sasa hivi wanalalamika. Ruto na malalamiko. Nilikuambia kwamba mwezi wa 4 Marekani na United Nations ilikuwa behind him, ilikuwa inamsupport ikisema kwamba maandamano yasiandaliwe hapa nchini. Lakini baada ya kufanya uchunguzi wakaona kwamba Wakenya ndio wanaumia, gharama iko juu, Wakenya ndio wanapigwa risasi na maafisa wa polisi, wameweza kumnyoshea kidole cha lawama Ruto. Ruto ameweza kujibu akiwa analia. Hii ni kulia, sio ni hii ni kulia mtazamaji. The government wondered why the UN office through its spokesperson Lawrence Jeremy failed to verify accusation of the police brutality. Hawa watu ambao waliuliwa Nairobi, mpaka majambazi wengine tunaona wamebeba mabunduki, ni akina nani? Sasa anasema kwamba eti hizo habari bado hazijaweza kuthibitishwa. Further, it was noted that such actions on the United Board were being used by the opposition to intensify their demonstration, which they claimed were undemocratic. Umeona?
Bwana Ruto hataki maswala ya kuweza kuambiwa ukweli. Anasema kwamba eti mambo haya sasa ambayo United Nations iliweza kutoa, Azimio la Umoja wa Kenya wanatumia kuweza kuandaa maandamano zaidi. Further, it was noted that such actions of the United Board were being used by the opposition to intensify their demonstration, which they claimed were undemocratic. Katiba si inasema Wakenya waandamane? Katiba si inasema kwamba Wakenya waweze kuandamana wakiwa wanalindwa na maafisa wa polisi? Kitu hicho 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 ndicho United Nation iliweza kusema kwamba Wakenya waandamane wakiwa wanachungwa na maafisa wa polisi. Hawakusema eti kwamba Wakenya waandamane Ruto akuje kuwachunga. Walisema maafisa wa polisi, Wakenya waachwe waweze kuandamana. So Bwana Ruto alikuwa anataka UN iweze kusema kwamba kipindi ambapo wananchi wanaandamana waweze kukimbizwa na bunduki. Hivyo ndiye angesikia vizuri. Sasa hivi analalamika kwa nini? Akiwa ameambiwa ukweli. Umeona mtazamaji, ukiambiwa mtazamaji kwamba rais ambaye tuko naye si mtu wa kujali wa Kenya, sasa hivi nadhani umeweza kuamini. Sasa hivi nadhani umeweza kuamini. Huyu mjamaa anaongoza kutumia kifua. Sasa hivi nadhani umeweza kuamini. Kama hawezi akawasikiliza wa Kenya, basi si angesikiliza United Nation ambayo inamwambia kwamba Wakenya waweze kuandamana jinsi ambavyo katiba inahitajika. Lakini sasa hivi analalamika. Analalamika mtazamaji. Analalamika. Analalamika kabisa. Kenya therefore called on the United Nations to take also note of the actions being taken by the coalition led by former Prime Minister Raila Odinga and Uhuru Kenyatta. The government reiterated that its commitment to safeguard both the lives of Kenyans and their property amidst planned 3-day demonstrations program by Azimio la Umoja wa Kenya. Sasa hivi lakini haki ya Mungu, rais ambaye tuko naye, unaona kitu ambacho anasema? Anasema aachwe kunyoshewa kidole cha lawama yeye peke yake, eti kwamba waweze kuchunguza Raila pamoja na Uhuru vitendo ambavyo wanaendeleza hapa nchini. Vitendo gani ambavyo Raila na Uhuru wanaendeleza vibaya hapa nchini? Uhuru kwanza ametokea wapi? Uhuru ametokea wapi? Kwani Uhuru siku hizi anaingia kwa barabara anaandamana? Uhuru anaingia kwa barabara anaandamana, mtazamaji? Tuambiane tu kweli. Anasema eti kwamba Uhuru na Raila waweze kuchunguzwa. Wachunguzwe kivipi? Raila hajaweza kuingia kwa barabara akapiga watu risasi. Raila hajaweza kuunda kikosi ambacho kinapiga maafisa wa polisi risasi. Anasema sasa Raila achunguzwe kivipi? Tusemezane tu kweli. Sasa Raila atachunguzwa kivipi? Uhuru atachunguzwa kivipi? Kipindi ambapo maafisa wake wanaonekana tu hivi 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 red handed kwamba wao ndio wanaua watu, wao ndio wanakimbiza watu, wanawamwagia tear gas. Kipindi ambapo serikali ama constitution inasema kwamba Wakenya waweze kuandamana, alafu ndiye anasema eti kwamba waweze kuchunguzwa. Ndiye anasema kwamba Wakenya wazidi kuchunguzwa kabisa, mtazamaji. Information hiyo ikaendelea kusema kwamba unajua nashangaa kabisa mtazamaji, kipindi ambapo huyu ni rais ambaye tuko na yeye, badala ya kufanya kazi kuweza kuangalia Wakenya wameweza kugombana kabisa, wacha niwafanyie kazi jinsi ambavyo inahitajika. So ameamua sasa ni kuanzia ama kuamua kulaunch, ameamua kulaunch mambo na kushtaki Raila Odinga pamoja na Uhuru Kenyatta kuelekea kwa muungano wa United Nation, eti kwamba waweze kuchunguzwa. Raila amefanya nini cha kuchunguzwa mtazamaji? Tusemesane tu kweli, Raila ameweza kufanya nini cha kuchunguzwa kipindi ambapo anasema eti kwamba aweze kuchunguzwa na wao waweze kuchukuliwa hatua? Kwa hivyo hataki yeye aweze kuambiwa, yeye anataka tu wakati yenye nchi zinamuongoza kwamba piga watu risasi, ua watu. Barua hii ikaendelea kusema kwamba Kenya was making references to a statement issued by the United Nations on Friday, July 14th, which called for an investigation into police brutality which allegedly led to 23 deaths.
Bwana Ruto alikuwa anajibu barua ambayo inamuuma zaidi, ambayo iliweza kusema kwamba polisi wanafaa kuchunguzwa kwa kuweza kuwaua watu 23 kipindi ama 23, si 23, 23 kipindi cha maandamano ya siku ya Jumatano wiki iliyopita. Na nimeweza kukueleza mtazamaji kwamba weekend ya Wakenya sasa hivi inaanza Jumanne tarehe 18. So kazi ni leo Jumatatu na Tuesday. Alafu Jumanne tarehe 18 saa 1 jioni tumeanza weekend kwa sababu maandamano siku ya Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, tuingie weekend nyingine tusikie Kenya baba atasema. Those responsible must be held to account. Effective measures to prevent further deaths and injuries must be adopted, the UN board demanded. Umeweza kuona mtazamaji? UN iliweza kusema kwamba wale ambao waliweza kuwaua watu lazima waweze kukamatwa, hata kama ni maafisa wa polisi waweze kuchukuliwa hatua. Effective measures to prevent further deaths and injuries must be adopted. Wakaweza kuambia kwamba hatua zingine murwa za kuweza kupunguza maafa pamoja na kuweza kuwaumiza Wakenya lazima ziweze kuchukuliwa kabla maandamano mengine kuweza kuandaliwa hapa nchini. Hivyo United Nations imeweza kuangalia katiba ya Kenya ikaweza kuona kwamba Wakenya wanapaswa kuandamana. Mbona Ruto analalamika? Analalamika kwa nini? Analalamika kwa nini mtazamaji? Meanwhile, Azimio is set to hold a protest from Wednesday, July 19th to Friday, July 21st and will be led by Raila Amolo Odinga. Eh? Eh? Muona mtazamaji? Maandamano, nimeweza kukuambia kwamba holiday yetu hapa nchini inaanza mnamo siku ya juma ngapi? Inaanza mnamo siku ya Jumanne jioni na inaisha Friday, tena weekend. Kwanza inaanza mnamo Jumanne, inaenda mpaka Monday next week. Muona mtazamaji? Mkenya mmoja ameweza kunichekesha hapa baada ya Ruto kuweza kulia kuelekea kwa United Nation. United Nation iliweza kuona machafuko ambayo yanaendelea hapa nchini. Maafisa wa polisi wanawaua wa Kenya. Mkenya ameweza kutoka kwake, gharama imeweza kuzidi. Sasa hivi bei ya sufuria ni kidogo zaidi, unga imeweza kuzidi bei ya sufuria. Mtazamaji, Wakenya mbalimbali wameweza kutoa maoni yao mtazamaji kuhusiana na kitendo hichi ambacho Wakenya, yani Bwana Ruto ana lecture United Nation. Sijui wewe ingekuwa ni maoni yako ni yepi baada ya United Nation kuweza kucaution Ruto kumwambia kwamba kipindi cha maandamano wa Kenya wanapaswa kulindwa. Umeweza kuona mtazamaji, kipindi cha maandamano maafa hayapaswi kutokea. Kipindi cha maandamano maafisa wa polisi hawapaswi kutumia nguvu kama vile kutumia risasi. Lakini yeye ni kana kwamba anataka kuweza kutumia risasi, anataka kutumia tear gas, anataka kuunda sheria zake, anataka kuunda katiba yake. Ameweza kujibu United Nation akiwaambia kwamba hata Raila Odinga na Uhuru Kenyatta wanapaswa kuchunguzwa eti waweze kukamatwa. Sijui wewe maoni yako ni yepi mtazamaji? Ingekuwa ni vizuri kabisa wewe umeweza kuonaje hii barua ambayo imeweza kuandikwa kuelekea kwa United Nation, Bwana Ruto akiwa analia? Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kutoa mchango wako, na wewe ni mtu wa maana kwenye kituo hichi. Usikose kupiga subscription, usikose ku like video, usikose kubonyeza kengele, yaani turn on notification, ili kipindi ambapo tunaachia video nyingine unaipata kwa utaratibu. Jina langu ni Mr. Goit, usicheze mbali.